Katika msimu huu wa 8/8/2025, kanda ya Mashariki, hapa ni katika eneo la vipando vya halmashauri ya Kilosa. Tupo katika eneo la vipando vya malisho ambapo kuna aina mbalimbali za malisho. Lengo kuu la kupanda hivi vipando vyetu vya malisho ni kuwahamasisha wafugaji wetu katika maeneo yetu kwamba waweze kutoka kwenye ule ufugaji wa zamani na kuja kwenye ufugaji wa kisasa, ambapo mfugaji kama mfugaji anatakiwa, tunawahamasisha waweze kumiliki maeneo yao ya malisho na wapande aina za malisho kama haya. Pale Kilosa tulipata malisho, mbegu za malisho za aina mbili, Juncao pamoja na Rhodes, ambapo zote hizo tuliwagawia wafugaji wetu na sasa wamepanda malisho. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha wafugaji wetu kupanda malisho. Lengo kubwa ni kuendelea kupunguza hii migogoro. Sana sana kuna migogoro ya wakulima na wafugaji ambayo inatokana na upungufu wa malisho hasa msimu wa kiangazi. Kwa hiyo tunahamasisha wafugaji wetu kuendelea kupanda malisho kama haya. Kwa hiyo mfugaji akifika katika hichi vipando vyetu atajifunza namna mbalimbali za upandaji wa malisho. Katika eneo letu la vipando halmashauri ya Kilosa, hapa ni eneo la vipando vya malisho ya mifugo, na hapa tuna malisho aina ya Juncao. Malisho haya ni mazuri sana kwa ng'ombe, hasa ng'ombe wa maziwa. Malisho haya yana protini, lakini pia yana fibers, lakini pia yanasaidia sana kwenye mmeng'enyo wa chakula kwa mnyama wetu. Kwa hiyo mnyama akitumia malisho haya yatamsaidia sana sana hata kwenye ukuaji wake na namna ya kuongeza maziwa. Kwa hiyo tunamhamasisha mfugaji apande malisho haya, lakini pia kuna malisho aina ya Lukina. Haya ni malisho mazuri sana, yana protini zaidi ya asilimia 20 mpaka 28. Ni mazuri kwa mnyama hasa hasa ng'ombe wa maziwa. Malisho haya ni mazuri, lakini pia hata kwa kuku, wafugaji wengi wanatumia malisho haya. Unakata kama hivi, unakausha, unawapa mifugo yako, mazuri sana kwa protini. Asante. Lakini pia tuna malisho haya aina ya Rhodes. Haya ni malisho aina ya Rhodes grass. Malisho haya pia ni mazuri kwa mifugo yetu, yanampa nishati mnyama. Lakini katika eneo letu pia tuna vipando. Haya ni malisho aina jamii ya mikundokundo kama mnavyoyaona. Malisho haya ni mazuri sana kwa mifugo yetu. Pia katika ya vipando vyetu, eneo letu la vipando, tuna haya malisho. Malisho haya ni aina ya Mulato 2, ni Brachiaria hybrid. Malisho haya pia ni mazuri kwa kutengenezea silage kwa mnyama. Ni mazuri sana kwa kutengenezea silage ambazo mnaziona hizi hapa. Hizi ndo silage ambazo silage hii unaweza ukaitengeneza kupitia majani haya au yale pale au majani mengine. Ni mazuri sana kwa mnyama, anampa protini mnyama, ni mazuri sana, anafanya vizuri sana kwa ng'ombe wa maziwa. Ukimpa ng'ombe malisho haya, hata kiwango cha uzalishaji wa maziwa kitaongezeka kwa mnyama. Kwa hiyo tunahamasisha wafugaji wetu waweze kupanda jamii mbalimbali za malisho kwa lengo la kujiongezea wao wenyewe, kujiongezea kiuchumi, lakini pia kuepukana na hii migogoro ya wakulima na wafugaji ambayo inatokana hasa na upungufu wa malisho.
Chagua viongozi bora kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi. Chagua viongozi bora kwa maendeleo endelevu ya kilimo,